Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo unapotegea runinga ya KTN News. Kipindi ambacho kiko hewani sasa hivi ni kipindi cha Dau la Elimu na nahodha wako si mwingine bali ni yule yule Frank Otieno, ambapo hii leo basi ikiwa tuko katika wiki ya pili katika masuala ya maktaba na mbinu za kusoma ama itikadi za kusoma, tuko tungali katika maktaba ya taifa nchini Kenya katika barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi, ambapo niko nao wageni wangu. Wiki iliyopita nilikuwa na wanaume tupu, lakini hii leo basi nimejiunga angalau katika jopo langu niko na wanawake wawili ama warembo wawili ama wasichana wawili. Nyinyi ni wasichana ama nyinyi ni wanawake?
Warembo.
Nyinyi ni warembo.
Warembo vile umesema. Warembo vile umesema.
Asante sana. Hapa niko naye dada Philomena Muirigi ambaye ni mkuu wa maswala ya, wewe ndiye Head of National Library Division.
Yes.
Ehe. Kwa hivyo wewe unahusika na nini hasa katika maktaba hii?
Kuna National Library Division na kuna Public Library Section.
Yes.
And in National Library, globally there are laws that a National Library inahusika nayo. Sana sana kutayarisha bibliography ya national ya nchi ndio watu waweze kujua publishing ya Kenya inaenda namna gani.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio ni jukumu ya National Library ya Kenya.
Asante sana. Achia hapo kidogo. Kando yake ni Bwana James Odero ambaye ni bwana ambaye anahusika na masuala ya uhasibu. Yeye ni mtu ambaye amesomea na kubobea katika masuala ya hesabu, na kwa muhtasari anafanya kazi katika benki, na kwa Kiswahili, kwa Kiingereza anaitwa auditor. Auditor ni yule mtu ambaye anahusika na hesabu za uhasibu katika shughuli yote ile ambayo inahusika na masuala ya fedha. Karibu sana ndugu James Odero.
Asante.
Naam. Alafu sasa huyu bwana kwa sababu gani yuko hapa? Huyu yuko hapa kwa sababu yeye ndiye anatuongoza katika mada kuu ya leo. Mada kuu ya leo ni kuhusu itikadi ya kusoma, usomaji. Tuwe na desturi ya kusoma katika taifa la Kenya. Huyu bwana hawezi kumaliza hata dakika 5 kabla hajatafuta kitabu. Hata sasa hivi hapa hivi naona ni kama namchelewesha, nataka kipindi kiishe aende akasome. Kwa hivyo kwa Kiingereza wanamuita bookworm. Sasa huyu bookworm anatuambia kwamba ni vipi Wakenya basi tumeteleza mpaka tukasahau desturi ya kusoma. Kando yake ni Bi Angela Bor ambaye anatoka katika Kenya National Spelling Bee. Spelling Bee ni nyinyi mnahusika na masuala ya kuwafundisha watoto ama watoto wajue jinsi ya kutunza hijai ama spellings za maneno, si ndio?
Naam.
Sasa hapo wewe fafanua kidogo pale mambo gani mnafanya?
Sisi ni competition ama tunahimiza watoto to learn how to spell.
Yeah.
So tuko na competition ambayo tunaanzisha mwezi ujao ambao watoto watashindana katika kuspell katika lugha ya Kiingereza.
Aha.
So tunawahimiza waweze kusoma ili pia waweze kujieleza vizuri katika hiyo lugha na pia wawe watu ambao wanapenda kusoma kwa sababu tuna vitabu ambavyo wanafaa kuvisoma ili wa take part kwenye competition.
Aha.
Yeah.
Asante sana mpenzi mtazamaji, hilo ndilo jopo langu ambalo ninahusika nalo hapa katika kipindi hiki cha leo. Ikiwa ni awamu ya pili, basi tunakuja katika maktaba ya taifa nchini Kenya. Wiki iliyopita tulikuwa tumemhoji Bwana Richard Atuti ambaye ndiye mkurugenzi anahusika na maktaba hii, na hii leo basi amemwachia fursa Bi Philomena Mwirigi pia atupe mawili matatu kuhusu mada ya leo ambapo tunazungumza kuhusu desturi za kusoma nchini. Tuanze na wewe ndugu. Wewe ulianza anzaje mpaka ukawa mtu ambaye wapenda kusoma sana? Wewe unasoma vitabu vya aina gani kwanza?
Asante Frank. Zaidi zaidi napenda kusoma vitabu vya self motivation.
Ndio.
Sipendi kusoma vitabu ambazo ni za stories tu, hakuna kile chenye najifunza kutoka pale.
Ndio. Ha.
Basi mara nyingi kila wiki najaribu angalau nisome kitabu, na kila siku hata kama nimechelewa sana, at least najaribu niweze kusoma chapter moja kila siku.
Kila siku. Kwa hiyo kwa wiki hii unasoma kitabu kipi sasa?
Sasa hivi niko na kitabu kimoja kinaitwa Entrepreneurs Toolkit kutoka university moja pale
Entrepreneurs Toolkit. Aha, kutoka university gani hiyo?
kule University ya Georgia kule Marekani.
Kwa hivyo ndugu Odero, hapa Kenya hujaona kitabu ambacho unaweza kukisoma kikipatia changamoto kuhusu entrepreneurship?
Hapa yako, lakini sana sana yale yenye niko nayo wakati huu ni haya ambayo nimepata.
Yale vitabu.
Ndio.
Itabidi nikuelewe manake changamoto ya sarufi kidogo hapo, lakini ni vitabu, vile vitabu hapa vipo, sio hapa yapo. Haya, naomba nije hapa. Hapa nchini Kenya, sijui kama umeridhika na namna ambavyo watu wanasoma ama watu wanapita tu, wako na shughuli nyingi mpaka yani watu hawana ile culture ya kusoma, desturi ya kusoma haipo.
Kusema kweli, kasha ya kusoma ni kujaribu kuhimiza sana juu watu wasomi vile inatakikana. Juu mimi nilifanikiwa kusoma nje ya nchi na culture ya kule ilikuwa tofauti sana na ya Kenya. Na nikiingia kufanya kazi hapa, nikiangalia na nikiangalia kule naona culture yetu ya kusoma hapa Kenya bado inatakiwa endelee kuhimizwa. Juu ukiangalia sana unaona wakati watu wanasoma sana hapa Kenya ni wakati kuna mtihani, ndio tunapata watu wengi wamekuja wamejaa maktaba.
Ndio.
Alafu kama vile shule imefunguliwa sasa hivi unapata library haina watu. Hiyo ni kusema watu sasa wale walikuwa wanakuja kusoma ni wale walikuwa wanakuja juu ya aidha mtihani, wanakuja kufanya mtihani. Lakini vitabu tumeweka vitabu ya discipline zote yenye mtu anafanya biashara anatakiwa kuwa hapa, si wanafunzi peke yake. Mtu anafanya biashara yeyote, iwe ni wenye kushuka nywele, iwe ni watu wa biashara ya kuuza samaki, tuna vitabu pale. Iwe ya agriculture tuko nazo. Kwa hivyo hiyo culture inatakiwa ihimizwe sana juu serikali imeweka pesa mingi sana kujenga maktaba kubwa kama hii, na itakuwa ni hasara kubwa kama watu watasoma. Kwa hivyo ni kuhimiza sana, ndio kazi yetu hapa, ndio Wakenya waweze kusoma na kwa bidii na watumie hii maktaba imejengwa na serikali na ni maktaba nzuri sana, iko na kila kitabu ya aina zote.
Ndugu Odero, nikimsikiliza kwa makini anajaribu kusisitiza kwamba katika hali ya maisha kila siku kuna jambo ambalo lazima ujifunze kupitia kwa kusoma. Hata kama wewe ni mkulima, wewe ni mpishi, usiridhike tu kwamba sasa wewe umeshafika.
Naam.
Kwa hivyo una lipi la kusisitiza kuhusu analosema kuhusu desturi ya kusoma kila saa ili kujiimarisha katika nyanja zetu za kazi?
Asante sana. Ningependa kukubaliana na dada yetu Philomena ya kuwa sisi wa Kenya tunasoma kwa sababu ya mtihani. Lakini kwa maoni yangu naona ni hilo halifai kuwa hivyo, sababu kuna sababu ya mwandishi kukiandika kitabu fulani.
Ndio.
Kwa upande wangu jinsi nilivyoelezea hapo awali ya kuwa mimi ni mhasibu. Na ili uwe mhasibu, kazi yako ya kwanza ni kushauri.
Unashauri
Ni kushauri wale ambao wanasimamia
fedha.
kampuni. Na ili uweze kuwashauri, sharti uwe na hiyo knowledge ili ukaweze kushauri hao wengine.
Aha, ndio.
Sasa kama huna hiyo knowledge na hiyo skills yenye inatakikana, basi ushauri kwako haitakuwa ya manufaa kwa wale ambao unashauri. Hivyo basi ningependa kuhimiza ya kuwa reading culture katika nchi hii iweze kusisitizwa ili iwe ni watoto au ni wamama au ni wazee, kila mmoja sharti asome.
Dada Bor, umeniambia kwamba katika mchakato wenu wa masuala ya competition ya spellings kwamba mnasisitiza tu kwamba Kiingereza ndicho kinapaswa kusisitizwa.
Yes.
Hapa tunazungumza Kiswahili. Nakumbuka kwamba Kiswahili pia ni lugha ambayo inakuwa tu na ni lugha kama lugha yote ile. Hamjaona kwamba kuna umuhimu wa kuwaelimisha watoto wajue baadhi ya spellings za Kiswahili?
Tukianza hii competition tunaanza na lugha ya Kiingereza, lakini kuna mipango labda mwaka ujao ama unaofuata tuweze ku-include Kiswahili.
Ndio. Mwaka ujao. Oh. Sasa Kiswahili umekidunisha kabisa wewe.
Hapana, tunajaribu kwa sababu pia it's a process and so we are growing.
Naam.
So tumeona tuanze na Kiingereza kwa sababu spelling bee ni it's an adaptation ya hii ni competition ambayo inafanyika Marekani, Canada na huko.
Yes.
So tunaanza kwanza na Kiingereza hapa tuone vile tunaweza kuitekeleza vizuri sana. Ndio pia tukileta Kiswahili tujue jinsi vitabu, ni vitabu vipi tutahitaji watoto wetu wasome, ni walimu ngapi tutaleta ili pia watupatie ule mtindo ambao tunaweza kuifuatilia. Lakini Kiswahili kiko kwenye mfumo.
Ndio. Alafu labda nikuulize Bor, ni kichocheo kipi ama ni nini kiliwapa msukumo kwamba mje na mashindano haya?
Kama vile wenzangu wamesema, Wakenya tunasoma kukiwa na mtihani.
Ndio.
Ama utatembea kwenye streets uone gazeti, utasimama tu uangalie headline, hautataka kusoma ni nini kiko ndani.
Ndio.
Tumeona kwa watoto wetu na ndiposa tunajaribu ku encourage spelling na watoto wa shule ya msingi.
Yes.
Huu mwaka tunafanya class 6 na class 7. So tumeona ya kwamba watoto hawajui ku spell. Tuko muda ambapo tunatumia simu za mkono, rununu, na tunatumia autocorrect mara kwa mara.
Ndio.
Unaona watoto tuko kwenye generation ya kisasa poa, composition zikiandikwa ama insha.
Da.
Unaona walimu wako na shida sana.
Ah, kweli.
Tumeongea na walimu kabla tuanze huu competition, tulienda huko kuongea na watu na walimu wakatuambia hiyo ni shida moja ambayo wameona na watoto wetu. Hawawezi kuspell, hawawezi kujieleza vizuri. Tunaweza kuongea lakini ile kuspell. Na ndio maana unaona wakati watoto wetu wanaenda ng'ambo kusoma, they have to go through IELTS tests, English tests, ili kuonyesha kuwa wanaweza kujisema ama kuandika kwenye lugha ya Kiingereza. Na lugha ya Kiingereza ni tumeanza kuisoma kutoka tukiwa wachanga.
Na hii lugha ambayo imekuja ikichanganywa na Kiswahili, Kiingereza na Kiswahili ambayo wanaita Sheng, lakini mimi wanaita Kiswakinge.
Sheng, eh. Kiswahili.
Kiswakinge kinapotumika sana, na Kiswakinge hiki ndicho chanzo cha watoto kuvuruga spellings za Kiingereza.
Yeah.
Je, mmeliangazia hilo pia? Hiyo Sheng Sheng hiyo?
Tunajaribu kuiondoa kwenye mfumo wetu.
Ndiyo.
Katika masomo yetu tunajaribu kuangalia Sheng. Yes, utaitumia ukiwa kwenye mtaa na huko. Lakini wakati wa kujieleza, tunataka Kiswahili chako ama Kiingereza chako wakati huu, since tunafanya Kiingereza, tunataka Kiingereza chako kisikike.
Ndiyo.
Ili pia unapoongea na watu wengine ambao hawaelewi Sheng, isikuwe unaongea Sheng badala ya kujieleza katika lugha ya Kiingereza.
Umenikumbusha manake sisi siku hizi tuko na kizazi ambacho hakijali sana zile kanuni za uandishi. Hata unakuta mtu ameshamaliza chuo kikuu na ana shahada yake, lakini anapoandika hata email kwa boss wake ni email ambayo inaandikwa tiki shagalabagala, ni kama anaandikia rika yake tu kwamba I am requesting, alafu hiyo I ni I ndogo, I ndogo.
Yes. Kisha galabagala. I ndogo ama there ya THIR kumaanisha ile there ingine.
Oh, kwa hivyo nafikiri kuna ujumbe ambao tutawasilisha kwa wale vijana pale nje na kwamba kuna umuhimu wa kujua spellings. Kwa hivyo nikirudi hapa kwako dada Philomena, hebu tuelezee kwamba anapozungumza kuhusu spellings na hapa tulipo ni kwamba labda watu wanakuja kusoma tu kwa ajili ya mtihani, na umesema kwamba kuna vitabu vingi tu. Hebu toa msisitizo kuhusu swala hilo, kwa sababu spellings imekuwa ni shida sana kwa wale ambao hata wanahitimu, wanapoandika barua, hata mwandiko wake kwanza ni mbovu kweli.
Kama vile nimesema hapo awali, watu vile wakuji kusoma ndio unaona hiyo inachangia watoto kuandika vibaya.
Yeah.
Juu ukikuja hapa kuna vitabu tunavyo ya spelling yenye inafunza watoto jinsi ya kuandika vizuri, jinsi ya kuandika composition, jinsi ya kuandika barua rasmi, na jinsi ya kuandika barua za rafiki.
Yes.
Hizo vitabu zote tuko nazo. Lakini utaangalia, utakuja kuona ya kwamba watoto siku hizi kama vile huyu dada amesema, wataandika vibaya juu ya kukosa kwenda kusoma. Juu utawapata watoto wanaangalia TV na saa zingine wanaangalia programu zingine asiwasaidie hata kidogo. Hata kidogo. Utawapata wanaangalia movies, sometimes
Chuck Norris na kadhalika. Hata siku hizi sio Chuck Norris.
asiwasaidie hata kidogo. Wakiingia kwa darasa, hiyo ndio iko kwa akili yao.
Ndio.
Kwa hivyo watakuandikia vile wewe utakubali, juu hawajasoma, hawana wakati wa kusoma.
Vile wanajua.
Na
Na watoto pia Ni vizuri tuhimize pia kwa wazazi sana sana kuleta watoto. Juu mtoto anatakiwa aanze kukuja maktaba kuanzia miaka 3 mtoto anatakiwa kuja maktaba. Juu wale watu tunafanya na wao wale wameenda training ya maktaba, kufanya kazi maktaba, wamefunzwa jinsi ya kutunza watoto kama wale. Na kuna vitabu watoto wanaweza tumia pia, watoto kama wale waanze hiyo culture ianze mapema. Nimesema nilibahatika kusomea nchi ya nje na kulikuwa na kitu walikuwa naita family literacy.
Ulisomea wapi dada? Ulisomea wapi?
Nilisomea Loughborough University. That is in the UK.
Hiyo ndio wapi? Oh, UK. Oh, Uingereza.
Kwa hivyo wao walikuwa wanahimiza hiyo family literacy.
Ndio.
Family literacy ile mzazi anaenda na mtoto wake anaanza kusoma na yeye mapema.
Aha.
Na akianza kusoma na yeye mapema kwa nyumba, hata akimpeleka maktaba haitakuwa shinda kuendelea yeye mwenyewe kujiendeleza na kusoma pale. Na hiyo itasaidia sana upande wa spelling.
Kuna jambo ambalo nimekumbuka kwamba katika familia nyingi ukienda utaona kwamba kuna televisheni kubwa sana, bonge la screen, lakini bookshelf ni kadogo tu, ama hamna kabisa.
Ama hamna.
Kwa hivyo ningependa nikuulize ndugu Odero, sasa wewe ulijipataje katika mazingira haya ya kupenda kusoma? Who exposed you to being a bookworm? Nani alikuwa anakupa msukumo kwamba bwana soma hivi, soma hivi? Maanake nikiangalia umri wako ni ule umri ambao labda ulikulia tu kule utoto wako kule, ama ulikulia wapi? Nyumbani ni wapi?
Asante ndugu. Nimetoka katika familia ambayo hawakwenda shule,
Aya sasa. Ehe.
lakini himizo, nimelelewa na mama ambaye alikuwa anapenda kusoma sana, lakini yeye mwenyewe hajui kusoma kwa maana hakwenda shule. Lakini kwa sababu alikuwa anaona jinsi familia ambazo wameenda shuleni, jinsi wamenawiri, basi alikuwa akinipatia motisha ya kutia bidii.
Aha. Ndio. Soma.
Na kutokana na yeye vile vile nakumbuka kuna wakati mwingine kama shule kulikuwa kumefungwa, yeye alikuwa anakuja haswa kutaka kusikiza ya kuwa wewe umekuwa namba ngapi.
Na bahati.
Basi yeye akishaelezewa tu pale, basi kuna jinsi alivyokuwa anaweza kutupatia zawadi kidogo kidogo ya kuweza kutupatia motisha. Naye vile vile kulikuwa na walimu ambao walikuwa wanatuhimiza kuhusu mambo ya kusoma na jinsi tunavyoweza kubadilisha hali ya maisha yetu jinsi ilivyokuwa wakati ule na wakati huu. Nimesikia dada akisema hapa kuhusu mambo ya televisheni na mambo kama haya. Kwangu mimi niko na watoto wadogo na nimeiweka kama itikadi.
Ndio.
Nikirudi nyumbani nikikuja na gazeti, shati waiangalie, na baada ya dakika kama 15 hivi waniambie wameona nini,
Ndio. Wameona nini?
ili waweze kunielezea kwa lugha yao tu. Na nimekuwa nikiwahimiza ya kuwa ili uweze kujua yale ambayo yanaendelea katika
Hao watoto wako umri gani?
kuna mdogo ako na miaka 9 na mwingine mkubwa ameshamaliza shule.
Aha.
Lakini nimekuwa nikiwaambia ili uweze kujua yale ambayo yanafanyika kwa surrounding yako, shati usome, kwa sababu wewe hautakuwa everywhere kila pale, lakini kuna sababu ya mwandishi ameandika kitabu ama ameandika article, kuna sababu anataka kupatia wananchi wakaweze kujua ni nini, kwa nini ameandika.
Ndio.
Basi mimi ni kuhimiza si mtihani pekee tu, bali wewe pata kujua ni nini inafanyika kwa surrounding yako, kuna ni mabaya ama ni mazuri, na katika hiyo ambayo unajaribu umesoma pale ukaweze kuiweka katika practice, kwa sababu itaweza kusaidia wakati mwingine.
Kwa hivyo sasa nikija kwako dada Angela Bor, katika masuala ya spelling na kadhalika, sijui pia kama mnasisitiza masuala ya cartoons, alafu hizo cartoons pia kuna namna ambavyo mnajaribu kuzifanya ili ziwape hamasa wale watoto katika spellings hizo.
Yes.
Je, mnazitumia vipi ili kuhakikisha kwamba spellings inakuwa ni
Ile kitu ya kushangaza ni kwamba Tumekuwa tukiona cartoons. Mimi mwenyewe napenda kuona cartoons.
Ndio.
Lakini ile kitu nimekuja kuona ni kuwa wakati mwingine cartoons zingine ziko na lessons ama lugha ambayo si ile tunataka watoto wetu waone. So kama mwalimu ama kama mzazi, ikiwa unataka mtoto wako awe mtu ana lugha mzuri, jaribu kuangalia ni cartoons zipi ambazo anaziona. Na pia tuko na comic books, you know, comic books. That's also a way ya kufanya watoto waweze kupenda kusoma kwa sababu ina picha, zingine zina ujumbe. So tunajaribu kuambia tusiweke tu watoto ni lazima usome this kind of books. Kama vile ndugu yangu amesema hapa, wasome gazeti, wasome biographies. Tukiwa wachanga, sijui kama mtakumbuka, kulikuwa na vitabu vilikuwa vinaitwa TKK. Havikuwa vya Kiswahili ama vya Kiingereza, vilikuwa vya lugha ya mama. Na ndio maana wengine wetu tunaweza kuongea lugha ya mama. Wakati mwingine I text using my mother tongue and people tell me you text really well.
Yes.
Kwa sababu nilisoma TKK nikiwa mdogo.
Oh, ulisoma TKK?
Eh.
Lakini kwa leo unakaa mdogo sana, nilikuwa dhani kama hujasoma TKK wewe.
Kunywa maji mingi.
Maanake TKK nakumbuka tulikuwa tunasoma vile vitabu kama Akeula Lechiro, sijui they were in almost every ethnic group ilikuwa na kitabu cha TKK ambayo with the same theme.
Yeah. Yes. Yes. That was very interesting. Na
Wewe pia ulisoma hicho?
Ndio, na tuko nazo hapa maktaba.
Eh, viko hapa.
yeah, viko.
Bado siko, viko hapa.
Ningependa nione kitu kimoja baadaye kidogo baada ya kwenye kipindi hiki.
Yeah, so tunapenda pia kuencourage sio Kiingereza na Kiswahili peke yake.
Naam. Aha.
Wausema mwacha mila ni mtumwa.
Kweli.
Tunajaribu pia watoto wetu wajifunze kuongea lugha ya mama.
Yes.
Although sisi kama National Spelling Bee wakati huu tunahimiza Kiingereza. Tununue vile vitabu ambavyo ni appropriate kwa watoto, so wapende kusoma pia vile vina cartoons. So,
Angela, umenikumbusha jambo fulani, maanake hata siku hizi nikiangalia hata wale ambao unadhani kwamba amesoma akaenda kabisa hadi chuo kikuu, lakini akizungumza, akiandika, kwa sababu kuna neno moja huwa naliona kila siku katika magazeti, hata kwenye gazeti pia unaona kwamba mtu anakosea tu neno lose na loss na lose.
Unashangaa. Kabisa kabisa. Lose na lose. Yes.
Kuna lose, loss, lose.
Lakini hawawezi tenganisha.
Hawajui spelling ya hilo neno. Bora yeye ameongea kwamba I will lose you. I can say I'm losing you. Alafu anaandika losing na double, double O.
I'm losing you. Yes. Na vitu kama hivyo, kama sasa kwenye lugha ya Kiingereza tuna British English, tuna American English.
Sasa naam. Na American English. Ehe.
Unapata kwenye sentensi moja mtu ametumia zote mbili.
Zote mbili.
Yeah. Na mtu hawezi kutenganisha gani ni British, gani ni American. Those are some of the things apart from being a competition, tunataka watoto waweze kujua kutenganisha.
Kwa hiyo hebu tupe picha halisi, huwa mnafanyaje sasa hiyo competition yenu inakuwa?
Competition hii tu, it's a nationwide competition. Utaniruhusu niongee Kiingereza.
Sawa.
So it's a nationwide competition where we are starting, it's a four, yes.
Alafu endelea kwenye Kiswahili tena.
Katika, we are doing a four series.
Katika you are doing a person. Si Kiswahili kidogo tafadhali.
Si lugha changu. So tunaenda kwenye mashule, mashule watatupatia wanafunzi watatu ambao wataenda kwenye county.
Aha.
Kwenye county level tutachukua watoto watatu ambao wataenda kwenye national levels. So at the national levels they are competing ili waweze kusonga kwenye African Spelling Bee. We have African Spelling Bee yenye, yes.
Ile ya bara nzima la Afrika sasa. Wanaenda kukumbana na wenzao kutoka Nigeria, Uganda, Botswana na kadhalika.
Na mwaka huu Afrika nzima inakuja Kenya. So that competition will be held in Mombasa end of July.
Mombasa.
Yes.
Julai.
Yes, July, mwisho wa July. So hao wanafunzi watatu watapewa prizes, na ili mwanafunzi yeyote atake part kwenye hii competition lazima wasome vitabu nne ambavyo vimeandikwa na waandishi wetu wa Kenya, published by our publishing partner Kenya Literature Bureau. So ni tunawahimiza wasiende tu huko nje wachukue vitabu wasome. Tunataka tuanze huku nyumbani, wasome vitabu ambavyo vimeandikwa na waandishi wa huku Kenya. So tuna vitabu nne. Ni lazima kila mwanafunzi ambaye ana take part kwenye hii competition asome hivyo vitabu. So katika nationals they will compete. Number one ata win prizes. Tuko na prizes nyingi sana. Tuko na scholarship of half a million for the first one, 300,000 for the second one, and 100,000 for the third student. So wataenda ku participate kwenye African Spelling Bee. Nchi 18 zina participate as of now. Tuna Tuna hope that others will come. So those countries will also be required to read a book from Kenya. So hizo nchi zingine watoto wao pia watasoma vitabu vyetu. Kitabu chetu kimoja inaitwa Miss Uhuru. It's a biography.
Miss?
Miss Uhuru.
Miss Uhuru Kenyatta?
No. It's a lady who worked at State House during the Kenyatta reign. Yes, so tunataka waone pia sisi tuna vitabu ambavyo vinaweza kusoma huko nje.
Ndio.
And so that is how the competition will be held. As of now, tumetrain judges, tumetrain walimu ili wajue how the process goes. And vile tumesema next year, Mungu akipenda, Kiswahili pia kitakuwa kwenye competition.
Haya, Kiswahili kinapewa nafasi ya mwisho huko kwamba Mungu akiridhia basi Kiswahili kitakumbukwa. Lakini nina matumaini kwamba juhudi zenu basi zitakuwa zinafikiria kwa mapana kabisa kwamba lugha ya Kiswahili pia lazima ipewe nafasi yake katika mashindano yenu.
Kiswahili kitapewa nafasi.
Mpenzi mtazamaji, ningependa tuchukue mapumziko mafupi. Katika jopo langu tunazungumzia desturi ama itikadi ya kusoma katika Jamhuri ya Kenya, kwamba watoto wetu ambao tuko nao kizazi cha sasa basi wanaonekana kwamba hawajapenda sana, hawana zile kanuni za kusoma. Ndiposa basi katika jopo langu basi niko naye Angela Bor ambaye anazungumza kuhusu masuala mengi tu kuhusiana na jinsi ya kukuza ile talanta ya kuandika vizuri na kuandika kwa kutumia hijai inayofaa. Hapa tuko naye Bi Angela Bor, Philomena Mwirigi ambaye tuko naye katika maktaba hii ya taifa, na ndugu James Odero ni mtu ambaye amebobea sana katika masuala ya usomaji, anapenda sana kusoma, hivyo basi anajaribu kutuhimiza tujue kwamba kusoma hakuna mwisho, masomo ni bahari. Ndiposa anasema kwamba ukiwa katika nyanja yote ile basi lazima uwe unasoma kila siku, ndipo uwe unanoa makali yako. Usiende mbali, tunachukua mapumziko mafupi. Jina langu ni Frank Otieno na hiki ni kipindi cha